Wanu ameyasema hayo katika kuadhimisha siku ya wanawake duniani kwa wanawake wa TRA kukabidhi msaada wa kituo cha Assalam Orphan Center. Amesema kuwa kulea yatima kunahitaji moyo na ni jambo kubwa kwa Mwenyezi Mungu. Amesema kuwa wanawake wa TRA wameweza kufanya jambo kubwa kwa kutoa na kuwatizama watoto yatima. Mheshimiwa Wanu ameahidi kushirikiana katika kuona watoto hao wanapata huduma bora muda wote.
Kutoa sadaka zao kwenye mambo kama haya, basi inshallah wakija tutawafikisha ili kuona, kwa sababu tunawapata sometimes ambao wanataka kujenga nyumba, misikiti na kusaidia mayatima. Tutawafikisha ili tuone kwamba na nyinyi ile misaada ambayo ilikuwa muhimu inawafikia.
Meneja rasilimali watu Zaina Salum akizungumzia siku ya wanawake amesema TRA itaendelea kuhamasisha kulipa kodi ili kuongeza kasi ya maendeleo.
Na kesho na kesho kutwa waweze kusapoti masuala yote ya kijamii zaidi na zaidi. Lakini pia niweze kushukuru uongozi wa kituo hiki cha Binti Hamrani kwa kuweza kuridhia ombi letu la kuweza kujumuika nanyi kwa siku hii ya leo.
Mkurugenzi kituo cha kulelea watoto yatima cha Assalam Orphans Khadija Hamisi Hamdan amesema kituo kimeanza na mtoto mmoja na sasa kina watoto yatima zaidi ya 20, ambapo ukuaji wa kituo hicho unaenda sambamba na ongezeko la watoto.
Wanasoma madrasa, mashallah, wanasoma vizuri, wanaendelea vizuri, wako vizuri na afya na uzima. Tunamshukuru Mungu, alhamdulillah rabbil alamin. Hichi kituo tumekianzisha, kusema la kweli, ni kituo chetu, kwa sababu mimi nimeanzisha kama mimi.
Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA Zanzibar imewatunukia zawadi watoto yatima vitu mbalimbali vikiwemo vyakula, majiko ya kutumia gesi na fedha taslimu. Mimi ni Muntari Ngoma wa ZBC.